Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Of course nilipata mambo na kuambia ulimwengu huu una mambo, visanga na vimbwanga vipo. Kwa hiyo basi nitakuwa nakujuza kwa kiasi pale tunapozidi kwa pamoja kwenye Pitapita za kwangu. Na kumbuka basi mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam. Niruhusu moja kwa moja basi niweze kuenenda katika of course maeneo niliyoweza kufika, na leo nitakuwa naanzia eneo la Coast kule Taita Taveta. Naam, nilifika katika eneo la Taita Taveta, inajulikana kama Rombo, Rombo Taita Taveta. Na kabla nikujuze yepi ambayo nilipata kule Rombo, naam, niruhusu nikujuze kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, kama if it's your first time, na amba vile vile pia labda umekuwepo lakini hujaweza kusubscribe, click tu kwa neno kuna neno hapa chini subscribe iko tu pale, click tu kwa neno subscribe, kisha click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, iko hapa juu, link iko hapa juu. Then hapa chini kuna segment ya kuandika comment yako pale, weka comment yako pale ni user, na vile vile pia hakikisha kwamba unaponijuza unapatia pia comment na mapendekezo yako ya vile ungependa basi tuendelee, na vile vile pia unijuze unatizama ukiwa wapi. Na baada pale nakusihi kwamba weka comment yako, patakuwa vyema. Naam, ni wakati basi tupate kuendelea moja kwa moja. Samahani pale kidogo, niruhusu basi tuendelee moja kwa moja katika kupata kujua nilifika maeneo yapi. Kumbuka basi huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Nilianzia eneo la Rombo, Rombo kwa kule Taita Taveta, ambapo mama mmoja aliyeolewa katika boma moja katika eneo hili aliacha wengi vinywa wazi alipowaomba wazee. Aliita mkutano wa wazee, aliita wazee wa eneo na akaita mkutano, wakashindwa, mama raundi hii mama anaita mkutano wa wazee, unajua si kawaida. Kwa hivyo mwanadada huyo alidai kuwa mumewe alikwama mjini Mombasa kwa miaka 7 na kumnyima haki yake ya ndoa. Naam, aliwaambia wazazi kuwa hajui anakoishi mumewe na hapatikani kwa simu. Kwa hivyo akasema, ombi langu kwenu ni kuwa mniruhusu nitafute mwanaume mwingine wa kunihudumia au mtafute mwana wenu arudi nyumbani kunitimizia haki yangu ya ndoa. Naam, hitaji lake lika genuine, au sio? Anasema wazee, nafanya hivi, nimekaa 7 years, I've been faithful, I've been waiting for this man for 7 good years. Nimekuwa mwaminifu. Saizi sijui nyumba anayoishi, simu yake haiendi through, so tampataje? For 7 years, maybe alishaoa anaendelea na maisha na mimi namngoja. Sasa akaangalia akasema, so kile ambacho nataka si ati nataka kwenda toka kwa ndoa, hapana, ni tuko na watoto talea, lakini kile nataka mniruhusu nitafute lijamaa lingine linitosheleze mahitaji yangu ya kindoa, ama la sivyo basi mtafute kijana wenu mletee. Sasa akiwa wewe ni mmoja wa wazee, utadu kwanza wewe ndio kweli chema na wale wazee, utafanya kijana wenu mjui mtamtoa wapi? Na ndio msichana anasema hana shida, walete kijana wao au atafute mwingine ambaye basi atamhudumia. Haya, tafakari zaidi. Ilifanyika wapi? Eneo la Taita Taveta kule Rombo. Naam, nikitoka kule nikavuka mpaka eneo la Mitaboni Machakos. Watu Machakos mpo. Mitaboni Machakos kuna demu mmoja wa hapa nusura azimie alipogundua kwamba mumewe alikuwa amekwama kwa mamapima. Naam, kulingana na habari ni kwamba jamaa alimpigia simu mkewe akimwarifu kuwa alikuwa ameomba ruhusa ama likizo kazini ili arudishe wanawe shuleni muhula huu wa kwanza. Kwa hivyo mama huwa anaishi na watoto peke yake nyumbani. Kwa hivyo wakati huu mzee akasema nimeomba ruhusa ndio nipeleke watoto wangu shuleni day one ya muhula huu. Mama akasema hapa nimepona, angalau nimekuwa na upweke kwa hii nyumba peke yangu wakati watoto wameenda, na hasa mzee yupo atakaa likizo yake yote ishe, apeleke tu watoto alafu likizo ishe arudi kwenda. Kwa hivyo mama akawa akona furaha, najua hapa sasa mambo iko sawa. Naam. Kwa hivyo kilichofanyika ni kwamba baada ya mama kufikiria hivyo akaona wako sawa. Sasa mzee amesema anakuja, afiki. Kumbe mzee wa watu ametekwa nyara. Si kutekwa nyara tu, Yaani ametekwa kimapenzi na Mama Pima. Alipitia kwa Mama Pima, sijui Mama Pima alimwekea nini kwa chakula, kwa kinywaji ama nini. Mzee amepotelea kule, amesahau familia yake. So, hapeleki watoto shule, hakuji kaa na mama yako tu. Amekuwa mtu wa mkono kwa Mama Pima. Surely, mtu anafanya kazi. Mungu sometimes anakuwa very unfair. Kwa hivyo ikawa ni vigumu, ameshindwa atafanyaje? Maana Mama Pima amemchota tu hivyo, so atadu, atafanya. Mama akiwa ni wewe huyu mama utadu. Mama alisikia kuzirai, alisikia kwenda. Haya, mama upitia bwana. Haya, nikitoka kule basi nikasema bado niko pwani, nikaenda eneo la Likoni kule Mombasa. Likoni, mwanadada mmoja wa hapa alimkemea vikali mumewe alipogundua kwamba alikuwa akiwatumia pesa vipusa anaokutana nao kwenye mtandao na Facebook ambao wamebobea kwa kubuni mbinu za kuwatapeli wanaume wenye pesa, wenye tamaa ya fisi. Naam. Demu huyo aligundua masaibu aliyojitakia mumewe jamaa alipodai alitapeliwa mamilioni ya pesa kupitia biashara ya mtandaoni. Kwa hivyo, yani wewe kazi yako ukipatana na mademu hao ndio unapatia pesa. Mama wanahangaika wanakula mboga, mama kanyama anakula piece moja wakati amenunua ni kadogo. Alafu ndio anang'ang'ana hivyo kwa kusave. Alafu wewe mwanaume una aibu, chukua vimada vingine huko na wapatia pesa. Unatangaza ufalme, unaonyesha wewe ni mtu ana hela. Tabia mbaya hiyo. Samahani, hiyo ni tabia chwara, au sio? Lakini basi ilifanyika. Sasa utachaje familia yako? Utaiachaje? Naam, unapotafakari juu ya hayo ya kule Likoni Mombasa, nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la Mwea. Mwea kule kwa Mshele, watu wa Mshele. Kule Mwea, inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa Mwea ambaye basi alisitisha mipango yake ama mpango wake wa kumlipia mkewe mahari baada ya rafiki yake kumtapeli pesa alizopanga kununua mbuzi na ng'ombe. Inasemekana kwamba jamaa huyo alishirikiana na rafiki yake katika mpango wa kununua mbuzi na ng'ombe wa kupeleka kwa wakwe zake kama mahari. Naam, inasemekana kwamba alimtumia rafiki yake pesa amsaidie kununua mifugo huko akishughulika na mambo mengine. Yaani wewe una mtu rafiki wa dhati, mmepanga mambo pamoja. Kwa hiyo afika mahali anasema kwa sababu muda umesonga, wacha wewe nikupatiange, nikutumie pesa ufanye ukinunua mbuzi na nini, wacha mimi nifanye nikinunua hii, angalau tusaidiane tumalize haraka. Jamaa akasema ndio. Akatumia pesa. Baada ya muda kidogo akakuwa mteja. Jamaa amejaribu kumtafuta, amejaribu kumtafuta, imebidi ahairishe mambo ya kulipa mahari. Maana sasa mbuzi zenyewe haziko. Sasa mtalipa nini? Mtalipa? Aya, ilifanyika eneo la Mwea. Nikimalizia basi eneo la Sotik. Sotik inasemekana kwamba kuna familia ya hapa iliduaa mwanasiasa mmoja, alipofika nyumbani kwao na kudai anajuta kutomsaidia jamaa wa boma hilo alipokuwa na anasema pale kwamba anajuta alipokuwa hai ili hali kumsaidia sana kumpigia, alimsaidia sana kumpigia debe ya uchaguzi kwa miaka kadhaa. Yaani huyu ni mtu ambaye wanasema asante ya punda ni teke. Mtu ambaye alikusaidia wakati uko in need, mtu ambaye amekusaidia sana. Kwa mfano kama hapa napoangalia wakati alikuwa anafanya campaign zake na nini, unapata jamaa alikuwa so instrumental akamsaidia. Sasa amefika mahali amefaulu, amesonga pale mbele kidogo. Akalenga familia, akalenga marafiki. So jamaa amefika mahali, I don't know alikutana nini, mazingaombwe yepi, mpaka mrudi anasema I wish ningesaidia ndugu yangu akiwa hai, I wish ningemsaidia. Kisa na maana sasa alishaaga. So haya mambo ndio hayo. Kwa hivyo basi alishaaga, sijui angalikuwa ni wewe utafanyaje? Haya, maana sasa hizi huyo ndugu ambaye unasema hayupo, na sasa hizi uko na mihela, wewe ni mheshimiwa, umeshinda kiti, alikuwa anang'ang'ana kampeni, umeshinda. Haya ndio hayo. Na katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, tuadiane tena wakati ujao, pana majaliwa. Make sure umesubscribe, click notification bell. Hii channel inaitwa Victor Mandala Channel. Kwa hivyo subscribe kwa hii channel, alafu copy the link hapa juu, just highlight, copy and share. Hapa chini kuna, kwa hivyo basi hapa chini kuna Comment section, unaweza weka comment yako pale, unaweza semeza nami pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, weka comment yako pale, itakuwa vyema. I love you all. Subscribe, eh? Bye bye.